Mimi. Oho. Wewe kwani shemeji una shida gani?
Shida gani muulize mwenzani nimemkuta wapi?
Sasa shida nini mnakuja kwa mnakimbizana kimbizana kuja kukimbia hapa?
Pia nikwambia shemeji. Ndugu yako nimemfumania kwa macho yangu haya. Tena na damu kabisa wanakumbatiana.
Yaani mwanangu sikiliza. Sio kunifumania. Yaani mimi nimekuwa dukani pale kwa mshikaji yule, kwa dukani kwa Mponjeka pale. Unaona?
Wewe mwanaume koma, tena koma, sitaki kusikia hapa sauti yako, umenielewa?
Basi ongea peke yako.
Alafu shemeji, wewe umeshakuwa mtu mzima. Kwa nini unashindwa kujiheshimu?
Wewe shemeji usinitoe wandazimu. Hivyo kwenye mapenzi kuna ukubwa na udogo ya?
Wewe bwana badilika bwana. Sio mazingira hayo.
Hapa hakuna cha kubadilika cha nini? Nataka nieleze yule nani yake.
Sasa nani yangu si kwambia yule pale mimi rafiki yangu tumesoma wote kutoka
Wewe kusoma ndo mkumbatiane.
bwana, ongea naye wewe bwana, labda atakuelewa la mwanangu. Kila anachoongea mimi kwa
Wewe shemeji njoo kwanza hapo niambie kwanza.
Sasa mimi nahusika na nini bwana unanivuta kama hivi?
Niambie, wewe ndio unajua kila kitu na ndio chanzo cha hiki kitu ambacho tunachokifanya hapa.
Jamani, hebu niachie basi bwana.
Wewe shemeji usinichanganye. Niambie.
sasa wewe unaona kosa gani sasa?
Niambie ukweli. Wewe na kelele. Siongei na wewe. Umeelewa?
Baridi. Haya, ongea naye, unataka kuongea naye.
Niambie shemeji. Tena leo nimekuja kishari, umeelewa?
Sasa subiri basi kwanza bwana jamani, kama mimi ndo nahusika na matatizo yenu.
Nimekwambia wewe ndio chanzo cha kuhusika na tatizo hili.
Wewe kwanza zimesigala. Naona mnaniharibia simu hiyo. Nyinyi leo mmenilia ovyo kweli. Shida nini? Niachie basi kwanza.
Shida nishakuelekeza. Nimekwambia nimemkuta mtu rafiki yako yupo na mwanamke amekumbatiana.
Sasa shemeji, si kukaa kwenda kuzungumza nyumbani huko mnatoka huko barabarani mapiga mikelele mpaka hapa getoni kwangu vipi kama hivyo?
Jirani wako siku ya kwanza pale kuja kunitangaza si ulikuja naye. Na mimi si ndio ambaye ninaikufahamu.
Kuja hapa
Yaani mwanangu Gado. Atisha tuongee rafiki yangu. Yaani mimi nimedhalilika kule mwanangu, watu kibao kama unavyojua pale dukani kwa Mponjeka.
Wewe na wewe umedhalilika, umedhalilika nini? Wewe na wewe umedhalilika nini?
shemeji.
Kwa vile siongee.
Unaongea nini?
Mimi kwa sababu nishachoka unyonge bwana, vyote watu wakufuatwe na iwe bwana. Lakini sio unaleta mchezo kama hapo.
Kwa hiyo sasa unatakaje? Au niambieni nyinyi wote nyinyi mnatakaje nyinyi eh?
Wewe bwana
Asha, hebu njoo mara moja. Asha mwanangu,
Abe.
wewe ni mwanangu pekee nakutegemea, na kama unavyofahamu mimi ndo baba yako. Kwa hiyo basi, na unafahamu kabisa mimi ni mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo sihitaji mwanangu uje unizalilishe. Nahitaji uwe makini sana mwanangu, nilindie sana heshima yangu. Inahitajika uwe mtoto mtulivu, msikivu na mwelewa. Nadhani unanisikia. Na vile vile unaporudi shuleni unabaki hapa nyumbani, unafanya kazi ndogo ndogo za nyumbani. Ukishatoka hapo nenda madrasa. Ukisharudi kule chuoni saa 1:30, yani saa 2 wewe hapa nyumbani. Sihitaji uzurure zurure mwanangu. Nakutegemea sana mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa. Nakuahidi kitu baba, sitokuangusha.
Mnatakaje niambieni?
Wewe mwanangu ishakuwa tatizo bwana hivi bwana.
Mnatakaje?
Oa, wewe mwanangu wewe kurukaruka kwako. Umeona sasa? Unaniletea hapa mimi. Sijui komando kipenzi, sijui jasiri haya ndio bwana.
Sio sio kama hivyo mwanangu, wewe mwenyewe ulinisupport mazingira kama hayo.
Ana nani?
Hivi sikilizeni kwanza niwaambie. Hivi hata mngekuwa nyinyi mfano fupi ndo mnafumania. Wewe ndo mmenifumania mimi, wewe umemfumania demu wako. Hivi ungejisikiaje?
Wewe ushaniharibia mara ngapi?
Haijalishi. Ila hii yote tunapambania mimi penzi yangu, umenielewa wewe?
Sasa wewe mtu umenifumania umeniona.
Ngoja kwanza. Bora kweli linaelea kwangu mimi linazama.
Kawaida, kwa sababu haijalishi wewe nikuharibie au nisikuharibie, kama hiyo sahau. Sawa?
Niachie basi mwanangu, mkunje bwana.
Bwana mwanangu ongea na watu.
Fala wewe. Songea na ulinikuta? Au ulinikuta mwanaume eh? Ulinikuta niambie ulinikuta?
Hebu mwachie bwana.
Sasa kama umenikuta njoo wewe. Wewe.
Sasa mazingira yanaleta mambo kama hiyo. Sasa wanakosa gani? Kama kosa la kwangu mimi.
Makosa yenu hamyajui eh? Sasa wewe mbwa wewe. Wewe mbwa unaleta kwa mara ya pili. Wanasemaga mbwa ukimjua jina akusumbui. Kazi ninayo na wewe. Fala. Sasa wewe tunaenda kumalizana mbele kwa mbele. Hebu tuende.
Sasa kama tumeshapaka rafiki yangu, basi acha tano kana Gado.
Mimi kumsaidia mtu tena demu eti kumtongozea. Hiyo sawa.
Yale shida ishi. Wa mbona nitafutia balaa.
Sawa, basi mimi nitoe shukrani ya dhati, ila zingatia sana haya ninayokuambia. Sihitaji uingie kwenye makundi ya ajabu ajabu. Na kama kuna changamoto yoyote unakutana nayo, bora uniambie mimi baba yako. Nadhani umenielewa.
Hivi ba ndogo, lakini samahani kama nitakuvunjia heshima.
Bila samahani.
Wewe sija kuona umesimama na mwanamke au kuongea naye hata siku hii moja, wala sio barabarani, wala kuongea katika simu. Kama domo zege, usemi tu.
Nyoro. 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 Vipi ndugu yangu?
Wewe achana wewe.
Nyoro. Nyoro.
Mbona nagasana sasa watu washakuwa rasta zetu.
Hivyo ndugu yangu, au maisha gani unaendeleza wewe? Kwa kila siku ulevi ulevi na wewe ndugu yangu.
Unapoteza.
Kila siku watoto hivyo, haya, hivyo ingiwa usiku alio ingiwaje ndugu yangu? Na unawajua mwenyewe hapa watoto wa mtaani. Utakuzalilishana huko.
Toka sana mimi usije
Unazingua bwana. Maisha gani una kila siku wewe pombe pombe na wewe tu. Hebu badilika bwana ndugu yangu bwana.
umetokea wapi?
Ah, twenzetu kwanza. Wewe maisha mwanangu kila siku pombe pombe na wewe tu.
Mimi sio wangu basi hapo.
Ah, ngoja. Ngoja nakuchukulia.
Hawezi mimi kujielewa sana.
Sema mwanangu wewe punguza pombe. Ngoja basi kwanza.
Maisha
Umalize nini? Wewe dogo unafanya kazi ya kunitesa tu rafiki yangu dogo bado chalii yule dogo janja kabisa unanitesa tu kila siku rafiki yangu.
dogo mama yake kazingua ndugu yangu.
Kazingua vipi?
Sasa mimi nifanyaje leo? Kwa hiyo mimi siwezi kutoka sasa.
Kazingua nini? Yaani pombe tu pombe, pombe tu na
Very, very tamu.
ano kila siku kutusumbua tu rafiki yangu.
Very good.
Mdogo mdogo basi.
Ah, twende mimi.
Andikubebe.
Ah, sitaki.
Nitakupinda.
Sitaki wewe bebe mshoka.
Mimi kule kuna pisi nzuri nikuunganishie.
Hatari sana. Yaani wewe mama yako sivyo asingekuzaa palikuwa na hayo mawili kati ya kuugua uchizi ama kufa. Wewe unaona shida gani? Tatizo nini? Uli unyi.
Yaani sinye sababu gani na kati choo nakiona.
Sasa shida iko wapi?
Wewe babako unajua?
Hapana.
Bibi yako unajua?
Hapana.
Mama yako?
Hapana.
Wewe unakulia mikononi mwangu mimi. Babako kafa, bibi yako kafa. Mama yako ndo. Kwa hiyo inabidi unisikilize mimi. Mimi bado mdogo. Nikishafikia umri wa kuoa nitaoa. Kwa hiyo bado kuniambia labda wewe sijui uoe, sijui nini mara mademu mimi domo zegi, wewe ndomo nilivyokuwa samboe kama mimi wewe nashindaje kunipata? Mademu wenyewe ananizimikia. Sema heshima tu. Afu na sio kila kitu ujue. Acha mambo ya kipuzi basi.
Jaribiani si.
Unajua watoto wengine unajua matatizo. Yaani huyu si nifanye nini yani?
Na mtu unaamini kama mapenzi hisia?
Naliamini nisiamini kwa sababu gani?
Unaamini vipi?
Watu ndo wameshasema na mimi inabidi tu niamini.
Sawa. Mimi naamini mapenzi hisia kwa sababu gani? Yaani unajua mtu wewe una masiasa alafu una mambo fulani, lakini kila nikikaa nakuwa sielewi, yani nakufikiria tu. Sometimes natamani tena niachane na wewe, lakini kila nikikaa nikiwaza naona baridi nitavumilia. Yaani hapo ndo nimeamini kama mapenzi hisia.
Na mimi fikiri yako mimi naachwa, mimi siachwi.
We au umeniroga?
Nikuloge kwa lipi? Kwa nikupe hela zangu kwenda kwa mganga.
Tunajueni watoto 2000 ni sasa hivi uchawi mwingi kuliko mapenzi.
Sina kama mtawi kwa kukupa hela zangu.
Basi yaani unakuona kama umenuna hivi, una shida gani?
Kawaida tu, sina shida popote.
Uko okay.
Eh.
Sasa mchana nakula nini? Maana mimi nataka nitoke ujue.
Wataka kutoka tena uende wapi jamani?
Sasa nikazurure.
Basi sawa. Uko kuhusu kula, ondoa shaka. Mimi kula sihitaji. Nataka tu tuondoke ndani ukanipe, kutoka hapo tuondoka zako.
Basi wewe ushaanza tena mambo yako hiyo.
Kwani shida nini jamani?
Sasa tena vitu unavipataje hata kula hujakula?
Ndio maana nikakwambia kula sihitaji, ila nataka ukanipe haki yangu ndo naondoka zako.
Wewe unahitaji, mimi nahitaji kula.
Unaenda kunipa uendi?
Umekucha. Umeanza vizuri hapo. Lakini inaanza kupalala.
Jibu swali, unaenda kunipa uendi?
Sasa sikilize basi. Naenda hapo, napitia hapo kwa gado hapo dakika 0 narudi, afu mambo mengine yanaenda.
Sihitaji upitie kwa gado wala kupitia sokoni. Nataka ukanipe ndo utaondoka uko zako kwa gado.
Bwana, kwa sasa hivi mama mtu kanisamehe, nimechoka.
Siongeagi mambo mengi.
Unafurahia si ndio kupendwa na baba si ndio?
Lakini dada, mbona unakuwa hivyo?
Kwa hiyo wewe, na ninakwambia hivi, sipendi uje kusema kwa baba, umesikia eh? Mambo nafanya shule, nafanya shule mimi, hauyafanyi wewe. Sasa rudia, naambia baba.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unusuru dadangu na tabia hii isiendelee mpaka ukubwani.
Ushaanza mambo yako tena jamani.
Siku zote punda haendi bila mateke. Sasa utaenda kunipa kilazima.
Basi ushaanza mambo yako mama mtu mimi bado nakutoka.
Nimekwambia nyanyuka twende. Maana kiguu watu tukunye nguvu.
Na huyu bandogo huyu analeta ujanja ujanja. Sasa subiri. Mimi huyu nahisi au na 100 kwa 100. Huyu domo zege hajui kutongoza.
Sasa tulia, mimi naenda kuchukua pang'ang'a wowote namletea hapo, maana mimi hapa nishachoka panye kufanya kazi za nyumbani peke yangu. Da, tulia, mimi naenda huko huko, sichanganye.
Eh, habari. Safi tu. Shikamoo mama. Mimi niko vyema. Hamna, sio niko kimya, ila kutokana na mazingira tu. Mm. Sawa, vipi Fatuma amerudi? Ah, sawa. Mpe simu. Ah, mama na umeshaanza mambo yako, mpe bwana. Eh, ujambo? Marahaba mwanangu, uko poa? Hamna. Jana nilimwagizia pale rafiki yako hela. Amekuletea? Haya, sawa, hamna shida. Eh, sasa nisikilize mwanangu. Yaani katika maisha yangu hakuna kitu ninachokipenda kama ni wewe. Na kaa ukijua tu mimi nakupenda sana. Ila sipendi baadaye uje uniangushe katika hili. Sawa? Napambana kwa ajili yako. Lazima nikupende, wala sina mwingine zaidi ya wewe. Sawa? Nashukuru. Ndio maana nikakwambia kuhusu hilo usiwaze. Ipo siku moja utakuja kufurahi na uenjoy.
Safi sana. Kumbe kuna mtu mwingine ambaye unampenda zaidi yangu.
Ambie mpenzi wangu. Naona kama kawaida.
Eh,
Na imani leo nitaenjoy sana.
Tuendelee.
Unachofanya ujue.
Kwani siku zote nyumbani.
Hapo nini? Alafu sisi nasema nimechelewa wapi? Sasa mbona unafurahi?
Nafurahi kukuona.
Kweli.
Eh,
Na mimi nafurahi tena siamini
kuamini kitu.
kama utakuja.
Kwa sababu gani?
Hiyo tunajua na hapo kuna mambo mengi. Nasikia leo unakuja, alafu mtu unaweza ukakaa hapo ukasikilizia wewe, alafu ile kimya.
Tatizo wewe mwenyewe ndio ulikuwa unachelewa kutuma nauli.
Kweli.
Eh,
Na imani leo nitaenjoy sana.
kama siku zote.
Kweli. Na mimi ndo napokupendea hapo.
Sasa mtu, wewe unajua mimi naongea na nani?
Haijalishi. Kwa mazungumzo hayo tu ambayo unaongea hapa ni inamaanisha kabisa kuna mtu mwingine ambaye unayempenda zaidi yangu mimi.
Alafu sometimes ndio maana nakulaumu Mungu kila siku. Yaani na shida yako wewe unashindwa kuuliza. Sometimes unatakiwa uulize na uelewe.
Like mimi sio mtoto mdogo ambaye nikae hadi mimi eti nikuulize wewe. Mazungumzo tu hapo tu yenyewe kabisa yanajionyesha.
Hivi mama mtu, unajua nashindwa kuelewa jambo moja unajua. Kwani wewe ni mtu aina gani usielewe?
Unafikia huko sasa kuniambia mimi mtu wa aina gani nisiokuelewa wewe.
Lazima nifikie kwa sababu kutokana na mazingira yako ambayo unayaleta.
Hivi mwanaume unanishangaza, yaani kosa lako hapa nimekukuta. Alafu vile vile unanipandishia kibeti sasa nataka yaani wewe uwe juu kushindwa mimi.
Sio kunikuta sawa, umenikuta, una haki ya kunikuta. Kwa mimi nimefanya nini vibaya?
Wewe mwanaume
Basi kumekucha mapenzi yako bwana.
wewe. Hivi mimi kwanza unanichukuliaje? Eh? Unanichukulia kuniweza au sio? Niangalie basi naongea na wewe.
Bwana mimi bwana maisha yangu nimeshachoka bwana, muda wote kunipiga piga bwana.
Kwa hiyo sasa unachokaje? Eh? So nataka mwenyewe maisha haya. Umetoka umechokaje? Wewe mwanaume.